Ndugu mgeni wa heshima, kampuni ya Pytech imeandaa zawadi ya aina mbili. Ya kwanza ni ng'ombe 10 kwa wakulima waliofanya vizuri zaidi ambao zina thamani ya milioni 7. Zawadi ya pili tumetoa magodoro 450 yenye thamani ya milioni 38. Na hizi zawadi kwa msimu huu, lakini kila msimu tutaendeleza kuboresha zawadi na kutoa zaidi na zaidi na kushirikisha na wilaya zingine ambazo ni za mkoa huu zitashiriki kwenye sherehe ambayo tunatarajia kufanya msimu unaokuja. Lakini hizi zawadi tumeanza na hizi ng'ombe chache, tunategemea kuwa na ng'ombe nyingi kwenye msimu ujao ili wakulima wapate maziwa, wapate kipato, wapate na mbolea. Na tumeandaa mazingira ya kwamba hawa ng'ombe wajae Umalila yote. Kila msimu tutaongeza idadi ya ng'ombe, tutaongeza na idadi ya magodoro na kutoa vitu vingine ambavyo vitawasaidia wakulima kwa ajili ya kuwatia moyo. Tuna madawa ambayo yako TPHPA kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo kampuni yetu ina uzoefu wa kutengeneza madawa. Kwa sasa baada ya kujaribiwa na akipitishwa, tutaanza kutumia madawa ambayo hana madhara kwa mwanadamu. Mpaka sasa yanashughulikiwa huko Arusha. Tunategemea baada ya majibu tuanze kuyazalisha hapa hapa Mbeya. Ndugu mgeni wa heshima, lengo letu ni kuwafanya vijana walime pareto, maana wakulima wa sasa hivi mara nyingi ni wazee. Tunataka tuwashirikishe vijana, tuunde vikundi vya mkosi, tuwasaidie kutoa mikopo kwa ajili ya kulima mashamba makubwa.
Wakulima wameweza kuhamasika na kuongeza uzalishaji kutoka hizo tani 2400 mpaka sasa hivi tani 3400 kwa mwaka huu. Jipongezeni sana wakulima, ni juhudi kubwa sana hiyo. Lakini pia hizo juhudi hazikuja tu bila nguvu ya serikali kusaidia kupitia Mheshimiwa Rais, lakini pia bila kumsahau waziri wetu wa kilimo amekuwa mbele sana kuhakikisha kwamba wakulima wanasaidiwa ili waweze kuzalisha zaidi. Kupitia hizo juhudi ninazosema, kama nilivyosema hapa tuko na Pytech leo, lakini sasa hivi tunavyoongea sasa hivi hapa nchini sasa hivi tuna viwanda visivyopungua 7.
Kwa waliofanya nao kazi ambao ni wakulima wa zao la pareto. Kizungu kule wanaita wanafanya CSR. Na naamini makampuni yanayofanya biashara ya pareto eneo hili ni wengi, lakini hawa wamejitokeza kuwa pekee kuja kuwashukuru na kuwapongeza wale waliowauzia kiwango bora na kiwango kikubwa cha zao la pareto. Kampuni ya Pytech kwa wazo hili, lakini la pili kwa ushiriki wao kikamilifu kwenye kukuza zao hili la pareto, hasa eneo hili la Umalila. Mbeya DC ni moja ya wafaidika wa effort zao za kuhakikisha bei inakuwa. Leo tunazungumzia 3500, kitu ambacho hakikuwepo miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa hivyo nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza, na tungependa effort hizi ziongezeke tuweze kuona tunafika kwenye bei ya zaidi ya 3000 kwenda 4000 mpaka 5000. Ujio wao umeongeza sana wigo wa ajira kwa vijana wetu. Kuna vijana zaidi ya 200 wamepata ajira na wakulima mbalimbali ambao badala ya kwenda kutafuta shughuli za uchuuzi, wao wameamua kulima pareto na bei ni nzuri imeletwa na Pytech, lakini pia bado wanarudisha faida kwao kama kuthamini mchango wao katika kukuza zao hili. Lakini pili, sasa wanaanza zoezi la kutengeneza viuatilifu. Na nimemsikia Mheshimiwa Diwani ametoa ombi la dhati kwamba kiwanda cha viuatilifu na kiwanda cha kuchakata pareto basi viwekwe eneo hili, ongeza uzito hapo. Na kwa kuwa mchakato huo umeanza, basi tahakikisha ombi hili linatiwa mkazo. Ina maana kama sio hapa, basi iwe jirani na hapa, ili nyinyi wakazi na wakulima wa eneo hili muweze kuona faida maradufu Ya uwepo wa kiwanda kile ambayo ni sera ya chama chetu, lakini pia ni sera ya serikali hii ya awamu ya 6, na ndio watu wake wataalamu wa eneo hilo ndio hawa wawili nimefuatana nao hapa. Wadau wetu hawa leo wanagawa ng'ombe 10 za kisasa na magodoro 450. Jamani, magodoro mmeyaona? Na ng'ombe sijui wamefichwa wapi, lakini naamini tutakabidhi ng'ombe leo. Sitakubali kukabidhi kamba. Chukua hatua za ziada kuboresha zao hili, hasa ili kukidhi matakwa na uhitaji wa kiwanda. Lakini la pili, tumepata pia malalamiko kwamba mnavuna korosho, mnavuna pareto ikiwa haijakauka na ikiwa haijakomaa vizuri. Changamoto hii inapelekea pareto ile kushuka thamani na kuwa haina matumizi sahihi kwenye kuzalisha zao la mwisho la pareto. Niwaombe, nitumie fursa hii kuwaomba wakulima, twende tufanye kilicho bora kwenye zao letu la pareto ili tupate bei nzuri ya soko na ili wale wanaonunua wakapate kile wanachotarajiwa kupata. Tuhakikishe tusishushe thamani ya zao letu kwa kuuza pareto ambayo haijakauka wala haijakomaa.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.